Je, kwa upande wa Kilwa hilo ni moja tu ama kuna jingine? Hebu tuendelee.
Ya, hilo ni jambo moja la historia yake ya uzuri wa mji, mji wa kale wa kibiashara. Kama nasema ilikuwa ni biashara ya dhahabu, silver, ya marashi na vifaa vya crockery ya ndani ya, ilikuwa kati ya China na India na Arabuni na Europe. Kwa hivyo hilo ni jambo muhimu sana. La pili ni vita ya Majimaji. Hii ni vita ya historia kuanzia 1905 mpaka 97, vita kubwa sana iliyopigana na Waafrika wanapigana na Mjerumani. Sasa kwa nini Kilwa? Yule mwanzilishi, yule the spirit behind Majimaji War, mtu mkubwa sana Kinjikitile Ngwale amezaliwa Kilwa, the birthplace of Mkombozi. Kama watu wanakuambia Yerusalemu alizaliwa Bwana Yesu Kristo, Maka alizaliwa Mtume Muhammad kakomboa watu. Sasa huyu ni mtu mkubwa sana kiroho. Kwa sisi ambao tu watafiti na wachambuzi wa mambo ya kihistoria, kuna kitabu kinaitwa The 100 Most Influential Spiritual People in the World. The 100 Most Influential Spiritual People in the World. One of them ni Kinjikitile Ngwale. Kwa hivyo watu waliosoma hayo wanajua kuna duniani kuna watu 100. Sasa mmoja wapo ni Kinjikitile. Alizaliwa wapi? Tunaambia welcome to Kilwa, the land of Kinjikitile Ngwale. Wanataka kuja kuona. Yeah. Sasa panatakiwa patayarishwe vizuri. Yeah. Pale sasa hivi kuna kamnara tu, lakini tunataka kijengwe mpaka museum kubwa. Yeah. The Maji Maji, najua iko museum huko Ruvuma ambako ilimalizikia vita, lakini sasa ilikoanzia, ambako ndio the spirit behind ni Kinjikitile Ngwale ambaye kweli alikuwa ni mtu ana nguvu za kiroho, ndio maana wamuita spiritual leader. Maka tunaambiwa alichanganya maji na mafuta na millet na mtama akatengeneza spiritual magic. Ni nguvu ya kiroho, nguvu ya Mungu iliyowafanya wa survive kwenye vita for 2 years. Imagine wana mshale au wana bunduki, wana mizinga. Ya, kwa hiyo nayo ni kitu kikubwa sana. Ya, sasa mimi sitaki kusema tu hivi na solution ipo. Where do we get the money from? Fedha tutapata. Kwenye kipindi kilichopita hata Mziwanda ulinihoji nikasema kuhusu reparation. We need to claim reparation. Tulipwe fidia. To repair maumivu ya, na damage tulioipata kutokana na hao wakoloni. Hiyo vita ya Majimaji watu zaidi ya 300,000 walikufa. Sasa watu 300,000, fikiria mwaka 1905, tushapita miaka 120 na kitu. Tukipiga hesabu watu hao 300,000, na enzi hizo watu walikuwa wanakula vizuri, wajaza mambo ya siku hizi ya kula machocolate na machips haya. Mtu mmoja anazaa watoto 10, 12, 15. Sasa unakuta watu 300,000 hao na watoto wao 10, na hao watoto wao 10 na watoto wao wengine na vitukuu. Ni watu wengi sana. Yeah, niwakumbusheni, niliwaambia kipindi kilichopita, labda ulikuwa hukunisikia siku hiyo ndugu mtazamaji. Taifa la Israel lilikuwa declared rasmi mwaka 1948. Miaka minne tu baadaye elfu moja mia ya hamsini na mbili, eh? Elfu moja mia, yes, mia tisa hamsini na mbili wakaenda na claim ya reparation kwa Mjerumani kwamba bwana uliua watu milioni 2, Hitler aliwaua, kwa hivyo sisi tumepata damage, tumepata maumivu, tumekosa watu hao wangeweza kujenga taifa letu, 2 million people. Wakaleta claim pale pale, walikubali, waliwalipa 3 billion euros, I mean Deutsche Marks kwa siku zile. Na baada ya hapo miaka mitatu tena baadaye wakaongeza, wakareclaim na kuclaim na claim mpaka hata mwaka 2012 walipata tena 78 billion euros, euros bilioni 78. Over 8 something billion dollars. Wanaendelea kulipwa. Sasa kwa nini sisi tusilipwe? Na sisi lazima tuende kuclaim. Wajerumani mliua watu wetu 300,000 miaka hiyo. Tutapiga hesabu. Nasema mtutumie sisi watu wa diaspora, kwa sababu sisi tu, kwa mfano mimi ni member wa Pan African Congress Movement na tuna shirika letu la African Heritage Foundation, mimi na Dr. mwenzangu Dr. Mkiza. Tunajua namna ya kufanya.
Masolicitors, yani ma lawyers ambao wamebobea hapa, ambao nao ni Pan-Africans, hawaogopi. Wako kama unavyoona Mheshimiwa Pombe Magufuli haogopi wazungu. Kwa sababu Mheshimiwa Magufuli mindset yake ishabadilika. Ameshapona ule ugonjwa tunaita post traumatic slave syndrome. Anaona wazungu kama watu wengine, tunaona kama ni adui tu, ni watu wametufanyia ubaya, kwa hiyo tunatakiwa tuwadai. Kwa hiyo kama wale walidai, hata Mau Mau walidai fedha, ingawaje kwa sababu hawakututumia sisi, walipata hela kidogo kwa sababu wali set out of court. Serikali ya Uingereza ilikubali straight away, wakasema let's set out of court. Yeah. Lakini wakapa hela ambayo si nyingi kwa sababu walitumia malawyers wazungu. Kwa hiyo mambo hayakwenda vizuri, lakini sisi tutakwenda vizuri. Kwa hiyo tutadai hizi fidia za vita ya Machi Machi. Ya, tukishazidai hizo fedha ambazo na uhakika tutazipata, zitajenga Kilwa. Ya, tutajenga Kilwa. Sasa tutafanya restoration ya ruins zote zile, tutaweka barabara nzuri, tutaweka mahotels. Fedha nyingi zitakuja, na najua zitabaki nyingi, fedha zitaenda kwenye maendeleo ya sehemu zingine, au kama ni mkoa wote wa Lindi au maeneo mengine, kwa sababu yote ni Tanzania moja. Mheshimiwa Rais atajua namna ya kuzi ya. Na sio hiyo tu peke yake, kuna First na Second World War, watu wetu walishiriki. Hii vita ilikuwa haituhusu sisi. Kwa hiyo hapo ndo lazima Waingereza na wanao watashiriki. Ya, lazima tudai fedha. Kuna reparation ambayo ni kubwa sasa kwa ajili ya maafa ya slavery. Hapa sasa tunaongelea Afrika nzima, kwa sababu sasa hivi very soon najua Afrika tutaungana, na hasa tukishakuwa na tulivyo na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, yeah? Na ninavyoona hapa tumruhusu aendelee kuongoza ili aweze kufikisha hapo, kwa sababu sasa hivi he is Magufulifying Africa. Watu wana hiyo kitu sasa hivi wanasema the Magufulification of Africa, na marais wengine wameanza kuchukua nyayo zake. Kwa hiyo wakikaa pamoja, unaona kina Kagame nao ni na uchungu. Yes, tutadai pamoja fidia. Hesabu yetu inasema on almost 100 million Africans walikuwa kidnapped, wakapelekwa huko, prisoners of war, wakaenda kujenga America, wakajenga Europe. Kwa sisi ndio tumejenga America, tumejenga Europe, wengine wamepelekwa Arabuni. Sasa watu milioni 100 walioondoka almost 600 years ago, piga hesabu ni watu wangapi leo? Population yetu ingekuwa inazidi China mara mbili. Na unajua population ndio mtaji, ndio maana wazungu wanakazana kutuletea madawa yao ya sumu na vyakula visivyofaa mpaka na mbegu zisizofaa, ili tufe tusiishi, kwa sababu tukiwa wengi ni tatizo kwao. Yes, unajua Australia Aborigines wamekwisha wote, wamebaki labda 1% tu ya watu pale. Sasa hivi wanakaliwa na wazungu. Kisiwa cha Tasmania hakuna mweusi hata mmoja. Kwa hiyo wanatuua. We need to know this. Lakini sasa kwa sababu sheria zenyewe walizitunga wao, tunawapeleka mahakamani, tunaenda kudai reparation kwa ajili ya kupoteza 100 million people, nguvu kazi ile. Tutapiga hesabu, tutaikokotoa vizuri. Yeah, wameharibu hata culture yetu. Yeah. Yeah, we had a very rich culture. Na hiyo inapigwa hesabu. Watu mpaka wametuchacha majina yetu, hatutumia kwetu tena. Mungu tunamtizama kama vile anakuwa naye mzungu. Nguvu yetu ya asili, dawa zetu za asili. Tulikuwa hatuna hospitali kwa miaka mamilioni sisi. Yeah, nasema mamilioni kwa sababu ushahidi unasema Tanzania ndiko walikoishi watu wa kwanza duniani. Hii habari za sijui nini Garden of Eden, bustani ya Eden, hizo ni mambo ya kidini. Historia inasema watu wa kale zaidi waliishi Tanzania kwenye bonde la Ufa. Tuna nyayo za miaka milioni 4 pale Laetoli. Ukiondoa ile fuvu tulikuwa tunalisema zamani la miaka milioni 1,830,000. Lakini nyayo ni 4 million. Watu wanatambua. Kwa hiyo utalii utakuwa mkubwa, tutapata fedha za kutosha. Kwa hiyo reparation tunakaa kwa pamoja, mkitutumia sisi watu wa diaspora, we know how to do it. Kama nilivyosema, hata watu Namibia walipata fedha, Jamaica ilikuwa wapate hela, lakini tuliingilia kati tukasema hapana, msidili na government peke yake, kwa sababu unaweza kukuta saa nyingine rais anawaogopa kidogo, lakini of course sisi tuna rais ambaye hawaogopi, lakini tunahitaji kama signatures, kama 5 million signatures za Watanzania wa sign kwamba sisi wote we are behind this. Hiyo kesi inakwenda chap chap tu, tutapata fedha nyingi. Mheshimiwa Pombe anapambana kukusanya kodi, hatutahitaji hata kulipa kodi kwa sababu fedha zitakuwa ni nyingi sana. Yeah. Kwa hivyo haya mambo lazima tuyafanye, tuyasimamie. Nimekuwa nasema uzuri wa culture yetu. Tulikuwa hatuhitaji polisi miaka 500, 600 iliyopita. People were self policing. Tulikuwa na culture ambayo iko rich. Yeah. Kwa hivyo na tunajua namna mtu akifanya ubaya kwenye society, wanajua wakienda mahali kuconsult, nguvu za asili zinamtambua mkosefu. Kwa Kwa hivyo ulikuwa uhalifu ni kidogo sana. Kwa hivyo culture yetu imeharibiwa, mali zetu zimebebwa. Tukienda kwenye tuna kwa mfano dinosaurs, bado tunaongelea Kilwa. Dinosaurs, kuna dinosaurs nne au tano, zote zilipelekwa huko Ujerumani. Moja ndio wakareconstruct, leo wanapata hela nyingi sana. Kwa hiyo tunataka nayo tudai kwa nguvu, tunaandika, tunadai watuletee dinosaurs letu, lakini tunapiga hesabu fedha zote what they have been collecting for all these years, it belongs to us, pamoja na interest. Ndio nakwambia hayo ndio tunayosema ni maumivu na damage tuliyoipata kutokana na mambo yao. It needs to be repaired. Kwa hiyo lazima tunapata hiyo compensation. Jamani, Kilwa si ndio ni mtaji? Huo ndio mtaji mkubwa wa Kilwa ambao utatuvusha. Pamoja na kazi nzuri anayofanya Mheshimiwa Pombe Magufuli, tumuongezee na hili sasa, kwa sababu yeye ni indigo child, haogopi. Yeye ni tunu kutoka kwa Mungu. Wako watoto wa namna hii wanaangaliwa sana wakizaliwa. Kwenye nchi zetu wanawahifadhi za wenzetu, hawapelekwi hata shule za kawaida ili wafanye mambo haya. Ya, ndio maana sasa tumempata anafanya, na sasa sisi tunaongeza input yetu kama sisi wana diaspora ambao tumefahamu mambo haya, ndio tunawashirikisha. Tunaomba wanaohusika, mkisikia hii habari, hii ni habari ya kufanyika tangu jana. It is late. Of course wanasema it's never too late. Kwa hivyo madamu unasikia hili, kama ni wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, kama ni Wizara ya Utalii, kama ni Utamaduni, tunahitaji haya mambo. Tuna vichwa vya kina Mangi waliobebwa wakapelekwa huko. Lazima tudai fedha nyingi sana. Kichwa cha Mkwawa walikipeleka wakakirudisha, lakini we are not pretty sure kama wamerudisha chenyewe. Tuna DNA tunataka tupime. Kuna kitu spiritual aspect of it. Ndio maana wakabeba hivi vichwa. Kwa hiyo sio jambo la kuacha tu hivi hivi, lazima tulifuatilie. Ya, na asili yetu ndio hao watu walikuwa ni watu nguvu asili kubwa. Ya, kwa hivyo lazima nguvu yetu iturudie, turudi kwenye culture yetu. Ya, nisikia mtu hapa juzi ni Ayo TV wanasema kuna mzee anakiri kabisa anatengeneza radi. Hayo mambo yalikuwa yanawezekana. Sababu tulikuwa tunatengeneza radi, tulikuwa tunaomba mvua, hakuna ukame. Let's go back to our roots. Kwa sababu mtu asiye na historia ni sawa na mti hauna mizizi. Kwa hiyo tutaishi kwa msobe msobe, kwa tabu, kwa sababu tumetolewa kwenye reli yetu. Let's go back to our roots. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Basi siku nyingine tutaendelea.